Habari mtazamaji wa Simamia TV, jina langu mimi ni Anko G. Na ripoti kutokea katika kanisa la FPCT tawi la Mabawe Mkaliza, ambapo kongamano la vijana limefanyika katika kanisa hili na diwani wa kata ya Ntobeye Bwana Sandaymkozi ameelezea vile ambavyo anaifahamu Simamia TV na utendaji kazi kwa umma.
Moja, mbili, tatu, vijana tupige kelele. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kongamano hili ni kongamano kubwa. Amen. Kongamano la kanisa la mahali parish tatu, ambao kuna makanisa mangapi? Jumla ya kanisa la mahali makanisa 22. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jimbo wanajua kongamano hili na tumekuwa na mhasibu wa jimbo mahali hapa kama mwakilishi, lakini taifa pia, baba umeongea na askofu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili sio jambo dogo, amen. Kwa heshima kubwa, sisi ni vijana, ni sehemu ya vijana katika kanisa la mahali, lakini katika wilaya ya Ngara na katika taifa zima, sisi ni sehemu ya vijana, tunawakilisha vijana wengine. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kile tunachojifunza hatustahili kukaa nacho sisi, bali tunahitaji kuwapa hata wale ambao hawajaokoka, ambao wako nje, wanapaswa kukijua. Bwana Yesu asifiwe. Kitawafikia kwa namna gani? Amen. Haleluya. Kwa nikaona ni vema niwalike ndugu zetu wa Simamia TV. Amen. Ili tuwe nao kuanzia leo mpaka na jioni kwenye mkutano, ili na watu wengine ambao hawako hapa wapate habari njema kwamba kuna kongamano limeendelea. Vijana tumepokea, lakini pia na wengine kule waweze kujifunza, waweze kusikia tumepata nini, pengine na wao kupitia vyombo vya habari wanaweza kupata habari njema, na kesho wakawa sehemu ya kanisa pia. Bwana Yesu asifiwe. Simamia TV ni TV ambayo binafsi ninafurahi sana kwa katika habari zao, kwa maana wanazungumza ukweli, wanatenda haki kuhakikisha kila Mtanzania anapata habari ambazo ni sawa na ni hakika kwa ajili ya kumletea manufaa yeye pamoja na uzalendo na taifa zima kwa ujumla. Simamia TV wako hapa Kabanga. Amen. Lakini bado napenda kumtania Uncle G. Uncle G pia ni muumini wa kanisa la FPCT. Amen. Tafsiri yake pia ni watu wamejaa maadili ya kidini. Haleluya. Amen. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu mwalimu, tutakapoendelea kufundisha ujue kwamba taratibu zote unaendelea kurekodiwa, na pia na vijana wengine tofauti na hapa nao wanahitaji kuendelea kujifunza na kupokea. Amen. Kwa hiyo nikaona ni vizuri niseme ili pia mchungaji wetu kiongozi anapoondoka ajue kwamba kuna jambo linaloendelea, haliishii hapa, na Tanzania yote watajua, na nje ya Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania watafahamu kote kwamba sisi vijana wa kanisa la FPCT mahali hapa kanisa la Lemela tupo tunajifunza ili tuweze kubadilisha kanisa la Lemela, tubadilishe kanisa la Kagera, tubadilishe kanisa la Tanzania, pengine hata nje ya mipaka ya Tanzania. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo vijana, naomba mpunge mkono. Vijana Simamia TV, punga mikono. Mungu awabariki sana, mjisikie huru. Twende, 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 twende. Twende, sijaona bado. Haleluya. Nataka turuke ili tuwe na motisha na shamra shamra, alafu tumsifu Bwana. Twende tena, twende. Twende. Zungusha namna hii, zungusha namna hii, zungusha namna hii. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Hebu tuimbe tena viwango vingine. Amen. Wangapi wanapenda waende viwango vingine? Haleluya.
Jehova. Yeye anaponya Yesu, anainua wanyonge. Ni wewe Baba. Bariki yatima Yesu. Sema haleluya, bariki, bariki. Bariki, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki, bariki, bariki. Bariki, bariki. Haleluya. Twende tumwabudu Mungu. Haleluya. Oh, haleluya. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni nani? Baba, ni Baba wastahili. Jehova Nisi, Jehova Yahweh, unastahili utukufu na heshima Baba. Wastahili. Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwimbia Bwana mbinguni. Mbinguni wakisifu, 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 pokea. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni Yesu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni wa kwanza na mwisho. Wewe ndiye uliyekubali kwenda msalabani, wewe ndiye uliyeketi katika kikao kile mbinguni, ukamwambia Mungu, niache mimi niondoke nikaokoe wanadamu na dhambi zao. Yesu ukakubali kuteseka, Yesu ukakubali kuingia msalabani, ukakubali aibu, ukakubali kuvishwa taji ya miiba, ukakubali kuchomwa mkuki,
Naamini mtazamaji umeweza kusikia kile ambacho ameweza kukizungumza diwani huyo na mchungaji, lakini pia ana kipaji kingine cha kuimba kama ambavyo umeweza kushuhudia akiongoza kipindi cha kusifu na kuabudu kutokea hapa katika kanisa la FPCT tawi la Mabawe Mkaliza. Mimi ni Anko G, endelea kutazama Simamia TV kwa vipindi mbalimbali vinavyotokea hapa.